Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 2023, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Hatuna ujanja tungeweza utumia, maana Zaburi ya 4 mstari ule wa 8 unasema kwamba nalala na upata usingizi, wewe Mungu waniweka salama. Siyo binadamu, siyo mtu mwingine. Ninapolala ninalala kama mauti, unapolala unalala kama mauti, lakini Mungu mwenyewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiye anakuweka salama. Kuna wengi wanakuwa na kuwazia mema mabaya, kuna wengi wanakuwazia mabaya, wanakuwazia angelala siamuke, angeenda kazini asirudie nyumbani, angetoka kazini asifike nyumbani, lakini Mungu anakuwazia mema. Habari njema kwamba Mungu anakupenda na tena anakuwazia mema. Usiogope, usiogope. Haijaisha madui wameinuka, wamesimama kwa ajili yako, lakini usiogope. Hiyo ndiyo habari njema ya siku ya leo, usiogope. Ila mtoto wa Mungu, basi nikulalike twende mbele za Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa nafasi hii au kutulinda au kuacha pumzi tupumue, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Tunasema tena asante, maana tumeelewa hakuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha wala sio elimu, ili tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuiona mchana wa leo, tuweze kuifikia usiku wa leo, tuweze kuifikia jioni ya leo au alfajiri ya leo, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke. Na ndio maana tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwana wako mtakatifu Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tukiomba utupeleleze. Tazama ndani ya mioyo yetu, tazama kuwajibika kwetu, angalia kama tumewajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia fikiria zetu na mawazo yetu, angalia kama tunastahili mbele zako. Na ukikuta Bwana hatustahili mbele zako, basi tunaomba Bwana Yesu tufinyange, tuoshe, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, tunasogelea kisima cha utakaso. Ni damu yako iliyotiririka ruavuni mwako Bwana Yesu, ni damu yako. Tunasema tufue, tuoshe, tutakase, tufinyange, tufanye utakavyo, na tutakuwa salama, na tutakuwa salama. Achilia matone ya damu yako Bwana Yesu ende kutondoka juu ya mtoto wako wa kiume na kike, ende utuosha na ututakasa, maana mioyo yetu naifahamu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu sisi. Kwako wewe ndio mfinyanzi, angalia utufinyange upya, utufanye utakavyo, utufue, nasi tutakuwa salama na tutakuwa kama vile mfuaji anafua nguo akihakikisha zimekuwa nyeupe, ila wewe unafua zaidi. Damu yako inatakasa, damu yako inasafisha. Safisha mmoja baada ya mwingine ambaye amekuja mbele zako, ambaye amesogelea kijito, ambaye amesogelea kisima cha utakaso, akaweza utakasika na kuwa salama. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, utuweka huru. Basi tunahitaji Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, ukaratibu maombi haya, Ukaratibu kipindi hiki. Karibu mwalimu wa ukweli, utufundishe, utupe kuelewa ujumbe wa leo. Karibu Roho Mtakatifu, utufariji. Karibu Roho wa Mungu, utuponye, uponye mioyo yetu, uponye roho zetu, uponye na mwili wetu. Karibu Roho Mtakatifu, utupe amani. Karibu Roho Mtakatifu, tuangazie, tuelekeze, tuleteye upendo. Karibu Roho Mtakatifu, utujaze upendo, utujaze karama zako, karama na vipaji kwa ajili ya kazi yake Mungu. Karibu Roho Mtakatifu, utufanye utakavyo. Ndiyo, e Bwana Yesu, niko mbele zako, sio kwa ajili yangu mimi nionekane, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili tena ya kutimiza neno lako, huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako na ijaze hekima yako, nitumie kama utakavyo, mimi nikuwe chombo tu. Karibuni ndani yangu, ukazungumuze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwako uko mahali hapa, basi naamuru Ibilisi kasikie muda na saa hii hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambao ungeweza kutumia na ujanja wote ungeweza kutumia tayari ribasika, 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 vimefungwa, vimefungwa, vimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, King of King, ni wewe Jesus Christ. Ni wewe Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, mkombozi wa ulimwenguni. Asante kwa uko mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninayo furaha tena kuweza kupata nafasi hii ili kwa kuweza mimi na wewe tuweze kuchangia ujumbe huu wa siku ya leo unaoanza wiki hii. Ndugu zangu wa kaka na wadada, ujumbe wa leo unatuitia tuwe nuru, tuwe mwanga, tuwe nuru mbele ya wengine, tuwe nuru, maana tukiangaza na mwangaza, tukikuwa nuru na tuikabidhiana nuru, na tutakuta mahali tulipopote tunakaa au tunasimama katika mwanga. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu Injili Takatifu ya Mathayo sura hiyo, sura ya 5. Injili Takatifu ya Mathayo sura ya 5, nitasoma mstari huyu wa 13 hadi wa 16. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema chumvi na mwanga. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itatokorezwa na nini? Haifai kitu tena, ila hutupwa nje na ukanyagwa na watu. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika, wala watu hawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwaangazie wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo kama nimekwisha usema, inatuitia tuwe nuru, tuwe mwanga. Maana mimi na wewe Ni chumvi wa ulimwengu, maana ni chumvi, tumeitiwa kuwa kama chumvi kinachokabidha chakula ladha. Lakini chumvi ikipoteza ladha hakifai tena, maana kinafananishwa na mchanga. Nani anaweza kuweka mchanga ndani ya chakula chake ili aweze kula? Ni nani? Hajawahi kuwepo na hata kuwepo tena. Ndugu zangu wa kaka na wadada, Mungu ametuitia kuwa chumvi kilicho na ladha, si chumvi ambacho kimepoteza ladha. Maana tu imani yetu iendelee kukomaa, imani yetu ikomae. Maana chumvi na ikikomaa ikipe ulimwengu, ipe wengine, iangazie wengine katika matendo yetu, katika kujiachilia, katika mawasiliano na Mungu wetu, katika kujitoa kwa ndugu zetu, kwa jirani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tena tumeitwa kuwa nuru, mwanga wa ulimwengu. Maana yake tuwe mfano wa wengine. Wewe ambaye umekubali Kristo ambaye ametoka damu na maji, umekubali kuwa nuru ya ulimwengu, umekubali kuangazia wengine, kuwa mfano wa wengine na kumshuhudia Kristo bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga, kama Yesu Kristo wa Nazareti anaishi. Tumeitwa kuwa mwanga, kuwa nuru. Mara ngapi tunamshuhudia Kristo, lakini mambo mengine tunayashuhudia, lakini uongo tunaushuhudia. Lakini kwa nini tusimshuhudie Kristo ambaye amekufa na kufufuka, ambaye ametoka damu na maji, ambaye amekubali kuvaa lahana zetu, ambaye amekubali kuchukua maovu yetu, ambaye amekubali kuchukua maovu yetu? Kwani tusimshuhudie? Kwani tusiseme kwamba anaishi? Kwani tusiseme kwamba mfariji wa ukweli ni Bwana mabwana? Binadamu, usimtegemee binadamu. Binadamu atabadilika, haijalishi ni rafiki namna gani. Hata mzazi wako anabadilika, hata baba yako naweza kubadilikana, au mama yako. Ninaangalia huku katika nchi za wazungu, ninakuta baba na kijana wake waongee. Inawezekana baba, familia, baba na mama wana watoto watatu, lakini katika watoto watatu hawaongei hata na mmoja, hawana na mawasiliano hata kidogo, hana na mawasiliano. Ndugu kwa ndugu, dada na dada waongee, hawana na mawasiliano. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tunaitwa kuwa nuru, kutangaza nuru, tuwe mfano wa wengine. Usiogope kumshuhudia Yesu. Yesu anaishi. Yesu wa Nazareti anaishi, na nasema na naongea. Kwa nini tusimshuhudie? Anaponya, anafariji. Furaha tunaitaka inapatikana kwa Mwenyezi Mungu, na anataweza kufariji wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa changamoto, kama si huyu Yesu. Nilikuwa nasema rafiki atajitenga na wewe. Yule ambaye unamtegemea, ambaye ulikuwa unamtegemea, atajitenga na wewe, atakubadilikana. Lakini nakuitia mfuate Yesu. Yesu ni rafiki wa ukweli, kwa sababu abadilike, ni yule yule. Maandiko yanasema Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Yesu ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Maana yake abadilike, na leo abadilike. Ikiwa alikuwa anatenda na leo anatenda, ikiwa alikuwa anaponya na leo anaponya, akiwa alikuwa anafariji na leo anafariji. Unakubali hilo. Lakini imani yetu, maana yake imani yetu ikipoteza ladha, tutakuwa kama chumvi kilichopoteza ladha kikageuka kuwa mchanga, na tumesikia hakifai tena, hakifai tena bila kutupwa. Maana yake kinastahili kutupwa nje na ukanyagiwa na watu, watu wakikanyagie, maana ni mchanga, umegeuka kuwa mchanga. Na sisi tunapo imani yetu, tunapopoteza imani, maana tumepoteza ladha, hatuna msimamo tena, Na tutashambuliwa, wachawi watatushambulia, utapokwenda utashambuliwa, maana hauna matumaini tena. Ukiwa katika changamoto ni mastresi tu, wengi wanajiua, wengi bora wanajitupa kwa sababu hawana mfariji. Hawana mfariji. Leo ninakutuma utafuta mfariji. Yesu ni mfariji wa ukweli. Yesu atakuwa pamoja na wewe wakati wa tabu, wakati wa furaha, hatakutupa kamwe. Lakini binadamu atakutupa. Rafiki uliyomtumikia atakutupa. Yeye atakutupa, atakugeuka kuwa adui, atakugeuka. Huyo huyo mnakula pamoja kila siku, huyo mnatumika pamoja kila siku, atakunenea mabaya, atachongea ili ufukuzwe kazini, au atasema bora ufe, achukue na cheo chako, achukue nafasi yako, kwa sababu roho yake ni roho ambaye imeingia, ni roho ya shetani imeingia ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tu nakuelekeza, kubali Yesu Kristo wa Nazareti awe rafiki wa ukweli, awe Bwana na Mwokozi. Maana yake unakubali imani yako ibakie na chumvi, maana uwe mwanga. Tumeitwa kuwa mwanga katika matendo. Oneshe matendo, na matendo yako atashuhudia kama umempokea Yesu. Matendo yake ataonesha, atashuhudia kwamba hakika kuna mtu mwingine anaishi ndani ya huo mtu. Huyo Mungu anatembea naye, huyo Yesu anaishi ndani yake. Matendo, matendo. Kuna mwimbaji anayesema, utamtambuaje kama amempokea Kristo, amemtambua Mungu? Kwa matendo. Atachunguliwa kwa matendo, maana matendo yako kuwe nuru, angaza mahali ulipo, kwa kuwajali wengine, kwa kujinyenyekesha, kwa kuona kwamba uwazidi, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo. Lakini unajua mamlaka yote kwa sababu usiopewa na Mungu. Mungu kama anavyoinua na ndivyo anaweza kushusha, kwa sababu usiangalie jinsi ulivyo. Tumevaa miili, tumevaa miili na miili inaoza, miili yetu inageuka, miili yetu inabadilika. Leo unaweza kuona niko na nguvu, mimi ni kijana mwenye nguvu, ni kijana mwenye mamlaka, mimi ndio nasimamia wengine, lakini baadaye unaweza kushangaa inabadilika, mambo yanabadilika, situation inabadilika, maisha yanabadilika, mwili unabadilika. Na ndio maana ninasema angalia imani yako, kubali kuwa nuru, kubali kujinyenyekesha, kubali kufanya kazi kama ulivyopewa. Wengine wanaendelea naogopa dhambi. Ndugu zangu, sijui kama mnaelewa nyakati tunazoziishi, nyakati tunazozifikia ni nyakati za kuomba, ni nyakati za kudumu katika maombi. Sijui kama mnaelewa ulimwengu unafika wapi, unaelekea wapi. Sijui kama unaelewa. Inawezekana uelewe, maana ukielewa na utaamuru leo kuacha uovu. Ukielewa utaamuru leo kumrudilia Yesu ambaye amechukua maovu yetu, ambaye ndio sadaka, sadaka ya dhambi. Utageuka, utaacha kiburi, utaacha jaruzi, utaacha uongo, utaacha wizi, utaacha uzinzi, utaacha kumsaliti mke wako au mume wako. Lakini kwa leo unaona ni kawaida kumsaliti mume wako, kwenda nje ya ndoa yako, kumsaliti mke wako, kwenda nje ya ndoa yako, unaona ni kawaida. Imekuwa Sodoma na Gomora. Ndoa zinavunjika, watu wanaishi bila kuongea, wanalala kitanda kimoja bila kuongea, mke na mume. Wengine wamekuwa wamegeuka na lala, wengine wamekuwa wamegawanya vitanda, nyumba imegawanyika, maana shetani ameigawanya kama takavyo, anawafanya kama takavyo. Nasema ore, amuka tena, ufunguke macho, uelewe haya kanatendeka ni kwa nini. Maana umeingiliwa, Ibilisi ameingilia nyumba yako, familia yako. Lazima uombe, uombe. Atakapoweza usaidia ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu peke yako, peke yake ataweza kuleta amani, maana ndiyo mwanga, yeye ndiye nuru ambaye anatupa nuru, nasi akatuambia kwamba twende kuangazia ulimwenguni, twende kuangazia wengine, maana Wengine waone matendo yetu, waone kama tuko nuru, wakaweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya wewe baba, kwa ajili ya wewe mama, kwa ajili ya wewe kijana. Maana utakapogeuka, utakapoamuru kumfuata Mungu, wewe ndio utashauria wengine, utawashauria wa baba wengine, utawashauria wa mama wengine, utawashauria wa binti wengine, vijana wengine. Maana utakuwa nuru, utakuwa mwanga, mwanga wako uonekane. Maana tumesikia hakuna ambaye anawasha taa na kuweza kulifanyaje? Kulifunika kwa kidebe. Maana kulifunika isiangaze, lakini analiweka mezani, anaiweka juu ili uangazie, ili liweze kuangazia watu wote walioumwo, waangaziwe, waone nuru. Haleluya, haleluya. Nani anaweza kuuficha mlima ambao uko juu? Watu wote wanautazama, wanauona, na ndio matendo yako aonekane. Mema unazozitenda zionekane, watu wamtukuze Mungu, wamuhimidi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, sijui unapitia mambo gani, lakini leo unakubali kubadilika kuwa nuru. Amuru, leo ni tarehe 23. Inaweza maisha yako kuwa histori, maana unaweza ya kale anaweza kuisha kabisa na unaweza kuanza upya. Kubali, ungali na muda. Kila mara ninasema tumepewa, binadamu amepewa muda, na muda uko mikononi ya Mwenyezi Mungu, na kila siku, maana saa 24 zinaondoka, maana yake siku moja inaenda inatoka. Unaelewa hilo? Na kama unaelewa, ungekubali kubadilika, ungekubali kuamuru kumfuata Yesu, rafiki wa ukweli, Yesu ambaye ataweza kukusaidia, Yesu ambaye ataweza kukusaidia maishani mwako, ataweza kukusaidia. Ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu peke yake. Basi wewe ambaye unachukua maamuzi, unaamuru leo, tunaenda kuomba, rudilia maneno haya. Wewe unataka kuamuru kuanza upya, kubadilika, rudia maneno haya, rudia pamoja nami, piga magoti, usimama, ukirudia maneno haya kutoka moyoni, moyoni kabisa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, kwa mawazo, kwa matendo, ninazozifahamu, nisizozifahamu. Ninakuomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Mimi kuanzia leo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023, maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, ninaukaribisha Bwana Yesu ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali, umeamuru kuanza upya, umeamuru kubadilika. Basi hongera sana, na Mungu akutie nguvu ili uendelee kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na muda huu tunaenda kuomba. Muda na saa hii inawezekana uko katika hali ngumu, wengi ni wagonjwa, wengi wako katika vilio, lakini tunaenda kuomba Mungu aende kuwa mfariji wako, Mungu aende kuwa pamoja na wewe, Mungu aweze kunyosha mkono akuponye. Uko hospitalini, wengine wanangojea kupasuliwa, wengine wanangojea kujifungua, wengine wameambiwa, wameogopeshwa, lakini nataka nikwambie kwamba jiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Weka mkono mahali ambapo unaumia, muweke mtoto wako, muweke yule ambao unamuunguza hapo hospitalini kwa imani. Ita damu ya Yesu, mwite Yesu, maana sio binadamu unamwita, unamwita muumbaji, unamwita mfinyanzi. Anaweza kufinyanga upya, anaweza kukugusa, anaweza kuunganisha mishipa, mifupa upya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama mimi na msikilizaji wangu tuko mbele zako. Ninasema kwanza asante kwa ajili ya neno lako, maana neno inayotuitia kuwa mwanga na kuwa chumvi cha ulimwengu, ila chumvi chenye ladha, sio chumvi ambacho kimepoteza ladha kikagewa kuwa mchanga. Na leo ujumbe huu naamini kwamba unakuja kubadilisha mioyo ya watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia, na wamekubali. Na wewe Bwana leo tazama watoto wako wameweka mikono ambapo wanaumia, wameyaleta magonjwa, magonjwa sugu. Kuna ambao magonjwa wamekuwa wanayaona kama ni milima, wameona kama ni mabonde, wanaona kama haiwezekane tena. Wengine wamekatishwa tamaa na wadaktari, na ndio maana wanakosa wafanye namna gani, lakini wanakuja mbele zako leo, wanaweka mikono mara ambapo wamewaambia wana shida, au mara ambapo wamekosa magonjwa, lakini maumivu yanaendelea. Yesu, hakuna mwingine tegemeo, lakini wametegemea wewe Bwana wa mabwana, na ndio maana muda na saa hii wanaroboshira basaka toroboshingaraba ribokondoroboshikataraba ribokondoroboshikataraba, wanakuita Bwana wa mabwana, wanakuita Bwana Yesu. Enda kunyosha mkono, nami nakuita kwa ajili yao, nakuita kwa ajili ya baba huyo, nakuita kwa ajili ya binti huyo, nakuita kwa ajili ya mama huyo ambaye maumivu yamekuwa maumivu, ambaye amevimba, ambaye tumbi na kata, ambaye amesumbuliwa na tumbo, amesumbuliwa na estoma, amesumbuliwa Bwana Yesu na vidonda, vidonda ndani ya tumbo lake, ana vivimbe kwa jina la Yesu. Robo shirabasaka ndorobo ribakatarabasaka ribashikatarabasaka ndorobo ribokondorobo sikataraba, katika jina la Yesu ninafuta, achilia Bwana Yesu damu yako ndani ya watoto wako wanaolala hospitalini. Wengi wameteswa na magonjwa ya kansa, wengi wameteswa, wameshambuliwa na wachawi, wameshambuliwa na washirikina, lakini Bwana Yesu haushindwe na jambo lolote. Kwako wewe ndio mfinyanzi, wewe ndio uliunganisha mifupa ya binadamu, uliunganisha mishipa ya binadamu, maana unajua na unajua ni wapi kuna shida, ni wapi kuna shida ndani ya afya ya mama huyo. Hakika mbavu zinauma, hakika kiuno kinauma, angalia kichwa kinauma. Muda na saa hii Bwana Yesu, jitukuze Bwana wa mabwana, achilia damu yako Bwana juu yake, achilia damu juu ya mbavu zake, juu ya miguu yake, juu ya tumbo lake, juu ya kiuno chake. Boshira basaka rabasaka tarabasaka ndarabasaka rikorobosaka tarabasaka. Yesu anaenda ugusa, Yesu anaenda utenda. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inanena uzima, ina uzima. Nasema kanene uzima juu yako wewe ambaye umeteswa na magonjwa ya mahini, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya homa. Maana useme na useme, kichwa umemaliza muda mrefu na kichwa kinauma, kichwa kinauma, umejaribu kila aina, umemeza madawa imeshindikana, lakini nasema damu ya Yesu, maana sio damu ya mnyama, si damu ya mnyama, sio damu ya binadamu, sio damu ya nguruwe, sio damu ya kuku, sio damu ya ng'ombe, lakini naita damu robo shikaraba riba karaba saka robo shikataraba. Ninaita damu yako Bwana Yesu iliyo hai, ninaita damu yako ya uzima, ninaita damu yako inayoponya roho na mwili. Ni damu yako yenye nguvu, ni damu yako ya Getsemani iliyotiririka mbavu zako Bwana, ilitiririka. Kuna damu ilitoka, kuna maji yalitoka. Hayo maji Bwana akawaosha watoto wako, akawafua watoto wako. Hiyo damu yako Bwana ikawaponye roho na mwili. Hiyo damu yako Bwana Yesu iwaponye damu na roho na mwili. Asante mfalme wa falme. Naomba usiwapite tena wajazito. Wajazito wanaenda kukulilia, wanaenda kuleta viumbe vilimo ndani ya tumbo zao. Endelea kuwagusa Bwana Yesu, endelea kugusa mama huyo ambaye anaenda kukulilia, endelea kurekebisha kiumbe kilio ndani yake, endelea kumuponya, endelea kumufinyanga. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kwa damu yako Bwana Yesu. Mupe ujifungua salama.
Katika jina lako Bwana Yesu ninasema asante. Na muda nasema ukabisa wanaoitwa tasa, wanaitwa tasa, maana tasa, Yesu gusa tasa huyo, tumbo ya tasa. Basi ninaamuru tumbo hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti iweze kufunguka. Aliyekuwa anaitwa tasa naye akapate matunda ya ndoa, ambaye amekutegemea, amelia muda mrefu na wamesema kwamba lazima afukuzwe, na wewe Bwana uonekane ili waaibike, ili wafezeheke, ili ukuwe nuru. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa falme. Bariki watumishi wako, wabariki Bwana, anaenda ukulilia, anahitaji mchumba mwema, anahitaji mwanaume mwema, anahitaji mke mwema, anapatikana kwako Bwana, ambaye anaenda kukushirikisha, usimwaibishe na ukamjibu kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Bariki watumishi wa Mungu, wape nguvu na anaenda kuihubiri Injili, wafanye kwa umoja, waelewane, waungane. Asante Bwana wa Bwana. Bariki viongozi wanaosimamia wengine, wanaosimamia mataifa, waweze kuwape hekima, hekima itoka kwako Bwana, waongoze mataifa kwa hekima, ili tuweze kuishi katika maisha ya amani. Bwana, tuliza mawimbi mara ambapo kuna vita, enda kuwafariji watoto wako, wazee, watoto wanalia, watu wanasema Mungu wetu uko wapi? Mungu usinyamanze kimya. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie wiki njema. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe mtoto wa Mungu na kazi ya mikono yako. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Mungu awe jibu lako, Mungu awe mfariji wako katika hali yoyote uko nayo. Basi mtoto wa Mungu, mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuzidi kuombeaniana na kuinuana kama Mungu anavyotuomba. Tutazidi wakati Mungu atakapoweza kunipa tena kibali kama hiki. Ubarikiwe sana.